Wa polisi katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi wanawazuilia washukiwa wawili wa mauaji. Washukiwa hao ambao ni mkewe marehemu na anayeaminika kuwa mpenzi wake wanadaiwa kushirikiana kumuua Richard Ondieki kabla ya kuukatakata mwili wake na kisha kuutupa ndani ya bomba la maji taka. Baadhi ya sehemu za mwili wake zilipatikana usiku moja baada ya kutoweka tarehe 14 mwezi uliopita, kama anavyotueleza Ben Kirui.
Baadhi ya sehemu za mwili wa Richard Ondieki zimesalia katika makafani ya City hapa jijini Nairobi, takriban mwezi mmoja na siku 10 tangu kupatikana. Kichwa chake, mikono bila viganja, ilipatikana ndani ya bomba la maji taka. Siku tatu baadaye, miguu ya mtu asiyejulikana ilipatikana mtaani Korogocho hapa Nairobi. Maafisa wa polisi wanasubiri matokeo ya uchunguzi wa msimbo jeni kubaini iwapo ni ya mtu mmoja. Siku moja baada ya kutoweka kwa Richard Ondieki Akombe, baadhi ya viungo vyake vilipatikana vimetupwa katika bomba la maji taka takriban kilomita 2 kutoka nyumbani kwake.
Tuliweza kureport a missing person, and in the process ilikuwa karibu saa 1 jioni, yule askari ambaye alikuwa hapa akatushauri tuweze kwenda City Mortuary. Kwanza alituuliza ni siku gani alipotea, ni tarehe 14. Akatueleza tarehe 15 tuliweza kuokota kichwa na mikono hapa karibu Kayole 1 ikiwa imetupwa kwa mtaro wa maji, na ilikuwa saa 3 asubuhi. Hebu muende muangalie kama hiyo kichwa inaweza kuwa ya huyu ambaye mnasema missing.
Mkewe marehemu Richard Ondieki, Faith Nyabuti na Eric Ng'ang'a anayeshukiwa kuwa mpenzi wake wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kayole kama washukiwa wakuu. Walikamatwa wiki 2 baada ya mauaji ya Ondieki.
Mimi sikuona wakati niliona sasa hawa wamewekwa ndani, askari walikuja hapa wakaanza kusanya. Wakati niliona wametoka na vitu, ndio nilikuja kugundua kwani huyu kijana hayuko, na hata sikuwa najua, nikafikiria ni mwili wameweka kwa gunia wanaenda nayo ama ni nini. Mimi hapo nilianza kulia.
Chanzo nikaelezwa kwamba kuna ripoti ambayo iliweza kupeanwa tarehe 14 kuwa mke wa Richard ambaye ni Faith Nyanjama Nyabuti ameelezea anti yake kwamba Richard amekusanya nguo zake zote na ameelekea kwa mke wa pili, mke ambaye hajulikani kwa jina na namba yake ya simu haikuweza kupeanwa.
Maafisa wa polisi wanaochunguza kisa hicho wanasema marehemu Ondieki, mkewe na Ng'ang'a walikuwa na ugomvi wa mara kwa mara kabla ya kisa hicho kutokea na kwamba walikuwa majirani. Inaaminika aliuawa ndani ya nyumba yake kabla ya kukatwa katwa na baadaye sehemu za mwili wake kutupwa katika maeneo tofauti.
Baadaye walikuja kwa nyumba, na katika hii nyumba waliweza kubeba cautions za viti ambazo zilikuwa zinaonekana ni kama zimeoshwa na vitambaa zile za caution na curtains walichukua from both houses, walitoka kwa hii room na ile room nyingine. Alafu huyu askari akanieleza, hapa mzee, kuna kesi. Wacha tuende na hawa watueleze what happened.
Wawili hao wanatarajiwa kuwasilishwa kotini kwa mara ya tatu tarehe 26 mwezi huu. Mara ya kwanza walipofika mahakamani, maafisa wa upelelezi waliomba siku 14 kukamilisha uchunguzi kabla ya kuongezewa siku 7 zaidi kwa uchunguzi wa msimbo jeni kukamilishwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.